Labda tungezungumza na mstahiki meya ambaye ndo tunamsaka kila wakati lakini hatumpati. Naamini ndo angetoa ufafanuzi na kutuweka pia wananchi, kuwaweka wananchi kwenye msimamo mmoja kwamba eneo hili hapa ndo itakuwa stendi, hakuna kuama, hakuna nini. Hapa tulipo ni kwenye maboresho ili kuhakikisha stendi hii inakamilika kwa wepesi na kufanya mchakato uanze, kazi iendelee.
Umeona, unajua kuna maswali mengi ambayo najiuliza pia. Hizi fununu hata mimi nimezisikia. Ijapokuwa sasa ni fununu ambazo zinahitaji sasa hawa wakuu pia waweze kuzungumza kuhusiana na hizi fununu, maana zinaendelea kuwa kubwa kila uchwao, ya kwamba kwa mtu ambaye labda afahamu, kwa sababu traffic wa mtaa na dada wa mtaa mnatembea sana mtaani. Eneo ambalo hii stendi mpya ilitakiwa ijengwe tayari kuna jambo lolote ambalo limeanza au inafahamika tu ilitakiwa ijengwe maeneo ya East Africa kule chini? Maana kuna watu inawezekana kwamba hawajui yani huo mradi umeanza au inazungumzwa tu.
Okay, Eugene, kwa ninavyofahamu mimi ni kwamba yani ni kama ramani hivi ishawekwa kwa kabisa, ishaundwa kabisa kwamba jambo fulani jambo fulani. Sijajua kwa kipindi ambacho sijaenda na malalamiko hayo yanayotoka kwa baadhi ya wananchi kuhusiana na stendi hiyo, ni kwamba stendi hiyo sasa hivi haitakuwepo, imesitishwa, hakuna tena masuala ya ile michakato au vipi. Na mimi kama panapo majaliwa, Jumatatu hii pengine inaweza ikawa dhamira yetu kwenda pia kulitizamia, kuliangazia pia eneo hilo.
BT Busy Traffic.